Zangu wa Tanzania, napendeni kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Florida Deseri Rugemalila. Na maswali baadhi. Swali langu la kwanza linamwelekea spika wetu wa pili ambaye ametuelezea kwamba nchi yetu kwa sasa tulipewa utawala wetu kutoka kwa Waingereza, si ndivyo? Tukisoma katika vitabu tunafurahi kabisa kwamba sasa hivi Tanzania tunajitegemea, lakini kiuhalisia hiki kitu si kweli. Si kweli kiuhalisia. Tunasoma kabisa vitabu vingi vimeandikwa, lakini si kweli. Tunatawaliwa sana na wakoloni. Na ni kwa nini sasa tunamezeshwa hii sumu ambayo sio ya kweli? Na kama si kweli tumeandika sawa, kwa nini tusipambanie hicho kitu? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili ni kwamba kwa hili linamwelekea spika wetu wa tatu.
Naomba utulivu, sikilizeni maswali ya kisomi.
Hili linamwelekea spika wetu wa tatu. Kiukweli spika wa tatu vitu alivyoviongelea vinaumiza. Kwa mtu anayeipenda nchi yake, kiukweli vinaumiza. Na swali langu ni hili hapa. Ni kwamba anayajua mambo mengi kuhusu nchi yetu. Tena yeye kikubwa kabisa ni kiongozi wa tume ya kusimamia historia ya nchi yetu, kama sijakosea. Anajua kwamba kuna nchi zimefanikiwa, mfano China. Wenyewe hawa wana idara ya nidhamu, lakini nchini kwetu idara ya nidhamu ilikuwepo ikavunjwa, bado macho yamefungwa, hatuwezi kutatua hilo tatizo. Pia kuna viongozi hawa wanaoendelea kujitetea, yaani kama tunavyojua kwamba tunaongozwa na sheria, si ndivyo? Lakini kuna viongozi wakiingia kwenye uongozi wanaanza kujitetea wao kama wao. Kwa nini sheria ya nchi yetu isisimame yenyewe kama yenyewe? Kwa inauma, nina maswali mengi, lakini kwa leo naomba ni haya maswali yangu kwanza yajibiwe, alafu ninachokipendekeza kwa Watanzania wenzangu. Hebu naomba tusikilizane, tujaribu kulibeba hili jukumu kama jukumu la kila Mtanzania na sio jukumu la rais. Jukumu la kuendeleza nchi yetu ni la kwetu sisi wenyewe. Tusitegemee mtu kutoka nje kuja kuiendeleza nchi yetu, na sisi wenyewe ni kina nani? Sisi hapa tuliokaa humu, sisi ndio tutakuja kuwa viongozi baadaye. Tujifunze misingi tuliyoambiwa pale, tujifunze misingi tuliyoambiwa. Chukieni rushwa. Tunapenda maendeleo hapa. Hakuna mtu anayependa kuona Tanzania yetu kuwa kama hivi ilivyo. Kuna mtu anapenda? Hayupo. Lakini pia sisi hapa tunakubali mabadiliko, tunapenda mabadiliko, lakini sisi wenyewe hatukubali kubadilika. Watanzania wenzangu, tukubalini kubadilika. Hili jambo naweza nikaliongea hapa mkahisi ni kama masiara, lakini limenigusa. Na pia napendeni kuambia kitu kwamba katika kila jambo tupendeni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.